Sisi tuko hapa kupeana heshima kwa Andanje. Hatukukuja kwa sarakasi. Hatukukuja kuchekesha watu. Tumekuja kwa sababu mmoja wetu ametoweka na ni lazima tupeane heshima kwa jamii, kwa familia na kwa ukoo wa Mheshimiwa Andanje. Haya maneno tunaona kila mara, hii siasa ya porojo na nini haikosi. Tumeiona kwa muda mrefu na itarudi tena, hata mwaka mwingine mtaisikia tu. Lakini mimi na imani kwamba watu wa Malava, kwa sababu wameonyesha umaarufu tangu enzi za kale kuchagua viongozi shupavu, viongozi ambao wanaweka alama ya kitaifa, kuanzia kwa Werangai kuja kwa Burudi na Bwera, kuingia kwa Angatia, kuingia kwa Anaswa, kuingia kwa Soita, kuingia kwa Malulu Injendi. Malava has never failed to identify quality leadership. And this time, they are not going to fail to identify quality leadership. Mimi na imani mtachagua kiongozi. Nimekutana na walimu 4,000 wa Malava. Tumeongea. Nimekutana na bodaboda 2,000 wa Malava. Tumeongea. Nimekutana na viongozi wa mama, viongozi wa dini, wazee wetu wa culture na kimila, MCAs wetu, wafanyi biashara na watu wengine kutoka Malava. Tumekutana na hawa, tumezungumza, na mimi nilikuwa nahimiza kwamba the decision as to who is going to be the MP for Malava will rest with the people of Malava. Hatukulazimisha mtu yeyote, hatutalazimisha mtu yeyote. Tukimaliza nomination, ombi langu ilikuwa tu awe mtu wa UDA. Nomination ikikwisha, tusaidie yeye, tuende mbele tukimaliza hiyo nafasi.